County government ya hapa watajenga ile terminal building, tutaendelea na hiyo kazi isonge mbele. Hiyo county sasa wajikaze, nitaongea na rafiki yangu Patrick ndio tuweze kukamilisha hiyo airport, tuweze kusonga mbele pamoja. Barabara zile zingine zote nimeongea na mjumbe wenu Mama Pareyio hapa. Unajua tulikuja kuanzisha hii barabara ya Kisiriri kwenda mwisho ya lami, watu wakasema hatuwezi jenga, si tulijenga? Sasa wale tena walikuwa wanasema hiyo propaganda. Sasa barabara ya kutoka Neng'etia pale mpaka Posimoru, mimi nakuja Februari kuanzisha hiyo barabara. Nilikuwa kule Narok West, Ngoswani, barabara hiyo inaenda mpaka Morijo. Hiyo barabara saa hii inaendelea. Mjumbe wa huko wako hapa, si namna hiyo? Niliwaambia tutakamilisha ile barabara ya ilikuwa inatoka huko Isebania ikuje Lolgorian ikuje mpaka Kilgoris. Hiyo barabara tumekamilisha. Nilikuwa napitia hiyo barabara jana nikaconfirm imekamilika. Nyinyi mnanielewa? Barabara hiyo ya kutoka Mulot, Sogo hii yote mpaka inaenda Olbegenyu alafu inakuja mpaka hapa Lolonga. Hiyo barabara contractor yuko pale, nimeweka pesa ya kutosha, tutakamilisha hiyo barabara. Na kazi zile zingine zote, mjumbe wenu hapa Mama Pareyio amesema kuhusu mambo ya stima. Nataka nimwambie mjumbe wetu Pareyio, tayari serikali tumetoa bilioni 1.5 ya watu wa Narok ya stima. Hapa Narok North tuko na projects 43. 200 I think 95 million iko hapa Narok North. Najua Narok North kidogo ilibaki nyuma, lakini nitashirikiana na Mama Pareyio niweze kuongeza pesa ndio tuweze kufikiwa na stima vile mumeuliza watu wa hapa, si ndio jameni? Masoko ndio hiyo soko Narok Town hapa tunajenga soko kubwa ya milioni 390, the largest market iko hapa Narok Town. Ile ya kule juu ilikamilika, nilikuja nikafungua. Kuna soko ingine 14 tunajenga hapa Narok, inaendelea. Tumeweka pesa 1.5 billion ya kujenga masoko. Affordable housing inaendelea hapa, tumewapatia shilingi bilioni 6 ya affordable housing. Tunaendelea na mambo ya hostels ya watoto wetu wanaosoma kwa TVET, kwa KMTC, kwa university. Tumeweka huko shilingi bilioni 2.5 ya kujenga hostels ya watoto 5,000 na hiyo hostels inaendelea. Sio ndio kazi mlisema tufanye jameni, watu wa Narok? Na ndio mimi nawauliza viongozi wale wengine wote. Unajua juzi nimewauliza wengine kwamba sisi kama viongozi lazima tuwe accountable. Kila kiongozi usiwe tu ni mtu ya kusumbua watu, unapigiwa makofi, unaimbiwa na kina mama na hakuna kazi unafanya, si ndio? Hakuna mtu anachaguliwa ati kwa sababu ako na sura mzuri ama ako na ndevu ama ako na nywele mingi. Mtu anachaguliwa kwa sababu ya ile kazi amefanya, na kama mtu hakuna kazi amefanya, atembezwe mbio mbio aende nyumbani, ama namna gani? Yeah. Ndio mimi nimeambia hawa viongozi wanajaribu ati kushindana. Mimi nimewaambia mambo mawili ni ya muhimu kwa hii mambo ya uongozi ya Kenya. Number one, ukuwe na agenda na sera na mpango na maono, si ndio? Hapana sumbua sisi na propaganda na fitina. Kuja na agenda. Namba ya pili, kuja na track record. Yes. Kama hakuna kitu umefanya kwa hii Kenya na wewe unataka kuongoza Kenya, utatuharibia nafasi na wakati. We don't have time to waste. Hatuna nafasi ya kupoteza na mtu ambaye hana agenda, hana mpango, hata track record. Kama mimi nataka niwaulize watu wa Narok, mtu kama amekuwa uongozi miaka 10, hakuna barabara amejenga, shule hajajenga, kanisa hajajenga, hakuna kitu amejenga, huyo ni mtu ya kuchaguliwa eh? Sasa mwingine hata nimuuliza juzi, sasa wewe umekuwa hapa miaka 40, hakuna kanisa umejenga, hakuna shule umejenga, Barabara mahali yote Kenya hii, mimi nimesimama hapa. Hii barabara ya Kisiriri, mnajua mimi nilikuwa hapa wakati tulikuwa tunapanga tujenge. Ni kweli ama si kweli? Si tumejenga? Hiyo ya Olmegenyu nilikuwa hapo tukianzisha. Ile ya kutoka kule Lolgorian nilikuwa hapo. Mimi kwanza ndio nilienda kuanzisha kutoka huko Isebania, huko Kuria. Hii barabara ya Sekenani nilikuwa hapa tukipanga na nyinyi tukijenga. Si namna hiyo? Kwa hawa wanashindana na mimi hawa wote, iko barabara yao gani hapa Narok? Kuna barabara wamekuja kufikiria hata peke yake? Hata hawajui Olmegenyu iko wapi, hawajui Enengetia iko wapi. Alafu wanasumbuana na sisi. Hata mwingine nikamuuliza, sasa wewe wacha hata tusikusumbue kwa sababu hujui, tusikusumbue na ya Kenya, wacha tuseme ya kwako. Hata ya kwake hakuna kitu. Anyway. No, unajua ni vizuri tuambiane ukweli. Yes. I want to challenge my competitors. They must come up with their track record. They have been leaders in this country. I can show my track record as a leader. Let them show us theirs. And let them give us their plan. Saa hii wanazunguka tu hapa na fitina fitina kidogo kidogo. Ndio nimewakataza kwanza maneno ya watoto ya shule wawachane naye. Waendelee na fitina ingine, lakini ya watoto wa shule we don't want. Ama namna gani jameni? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Sitaki kusema sana kwa sababu leo tuko kanisani, Bishop anaweza kutukosoa. Lakini sitaenda sana, nitakuwa hapa tena kwa sababu tuko na kazi zingine ambazo tutakujia hapa Narok. Si namna hiyo? Bado tumeketi chini na hawa viongozi. Senator Ledama amesema watu wa Narok ni watu wa bidii. Shida wako naye ni barabara. Si ni kweli? Na nimeweka mpango kamili kwa sababu mimi naelewa ya kwamba tunahitaji barabara zaidi Kenya. Ndio mulisikia nikatangaza kwa State of the Nation Address, nikasema tunahitaji kujenga barabara kilomita 28,000 mpya Kenya. Na sio tu kujenga, pia nikatoa vile tutajenga hiyo barabara na mahali gani pesa tutatoa ya kujenga hiyo barabara. Na ndio tumeanzisha National Infrastructure Fund. Tumeanzisha Sovereign Wealth Fund ambayo itatusaidia kukusanya pesa kutoka budget, kutoka privatization, kutoka private sector, kutoka public private partnerships ambayo itatusaidia kujenga.